Madhara ya ndoto ni ya kiroho, lakini yanaonekana kimwili na hayawezi kuisha kimwili mpaka umeshughulika kiroho. Hiyo nitaieleza vizuri ili upate kitu cha kukusaidia hapa, maana hapa wapendwa tunavurugana kidogo hapa. Narudia tena, madhara ya ndoto ni ya kiroho, au yanapitia rohoni, lakini yanaweza kuonekana wapi? Mwili. Na mwilini hayawezi kuisha mpaka yamefanyiwa kazi wapi? Rohoni, kwa sababu rohoni ndio mzizi wake. Nakupa mifano rahisi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, kwa mfano, mtu ambaye anaota ndoto analala na wanaume kwenye ndoto, anaweza akapata madhara ya uvimbe tumboni. Moja ya madhara ambayo mtu anayapata akiota ndoto ya kushiriki tendo la ndoa, anabeba mimba kiroho. Na akibeba mimba kiroho, ile mimba haiwi katika roho, inakuwa katika mwili. Na ishara au alama mojawapo ni uvimbe wa tumbo. Kidaktari au kitaalamu watasema huyu mtu ana fibroids. Na fibroids zina dalili ya mimba, si mnajua? Anakuwa vile vile ana miss period wakati mwingine, anakuwa vile vile anapata shida ya kichefuchefu na kutapika, anapata signs kama mjamzito. Wakati mwingine anasikia kama mtoto anacheza tumboni, kwa sababu lile linyama huwa linakuwa lina uhai. Na huyu mtu mara kadhaa madaktari wanatuambia hivi, ikifanyiwa operation ikitolewa inarudi tena. Na watu wengi sana wamefanya. Nimekutana juzi na binti mmoja ambaye ameshafanya operation 9 za fibroid. Anasema, mtumishi, nimeambiwa hapa siwezi kufanya tena operation kwa sababu tumbo langu hakuna mahali watakata. Operation 9 zimepita za fibroids. Na hapo anazungumza na mimi tayari ana uvimbe mwingine tumbo hilo. Na madaktari huwa wanatuambiaga kama hujazaa wanakuambia uzae ili isirudi tena. Si mnajua? Hicho ni kibiolojia. Lakini kiroho kwa nini inarudi tena? Ni kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho mtu ambaye ameshazini, tayari huyu mtu ana agano, na ile agano haliwezi kuondoka mpaka limetenguliwa, limewekwa agano lingine. Na nisikia anachokisema. Sasa unisikilize vizuri hapa. Usipitilize kwenye ulokole ukakataa operation. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikutana na kesi moja mpaka nikapigiwa simu, hebu mtafuteni mchungaji wake. Wakanitafuta mimi wakati mimi sio mchungaji wake. Dada alikuwa anatakiwa kujifungua. Alafu akasema mimi yani kwenye Biblia hakuna operation mahali popote. Kwa hiyo mimi nimemwomba Mungu lazima nijifungue kwa njia ya kawaida. Sasa mtoto kakaa vibaya. Wanambembeleza, jamani, nani dada, tunakuomba ukubali operation, utapata shida, utakufa. Mtoto utapoteza mtoto. Akasema Bwana atanisaidia. Mpaka nilipotafutwa tukaongea naye kwenye simu, kuanza kumuelewesha kwamba hata Mungu ndio mfanyaji operation wa kwanza. Mungu alianza kufanya operation akamtoa mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ile it was operation, na ilikuwa ni nusu kaputi. Adamu akapata usingizi. Usingizi, Adamu alipigwa sindano ya ganzi, afu Mungu akamchomoa mwanamke. Adamu alivyoamka, si unajua wanawake unajua watu wengi wakiamkaga kwenye ile sindano ya operation huwa wanakuwa na mawenge. Sasa angalia wenge la Adamu, huyu ni nyama katika nyama zangu.